Makueni ambapo jamaa anayekisiwa kuwa na akili taira na ambaye hurandaranda mjini Emali, kaunti ya Makueni, amepigwa hadi kufa na wananchi baada ya kumnyemelea afisa wa polisi wakati alikuwa akilinda benki moja mjini humo na kumkata kwa panga kisha akatoroka na bunduki yake. Mtu huyo na ambaye aliwashangaza wengi alimvizia askari huyo wakati alikuwa kwenye simu yake ya rununu kabla ya kumpokonya bunduki yake. Askari huyo, kulingana na afisa anayesimamia hospitali moja ya kibinafsi ya Best Care, Lilian Munini, alipotibiwa na kuhamishwa hospitali moja hapa jijini Nairobi, alipata majeraha mabaya kichwani.
Hakuwa tayari, akachukua nini bunduki, akuchukua bunduki akamkata na nini, akamkata na panga kwa kichwa. So na kukimbia akarusha risasi zote zikaisha. Tukakimbizana na yeye mpaka na huko kwa mbuzi. So ile risasi zikaisha, tukamchukua, nikaanguka na yeye.
Juu hiyo nini, hiyo mtungi ilikuwa na risasi mbili, haina hakuna risasi za nini, anaweza nini, anaweza viatua. Sasa tukakimbizana na yeye, kukimbizana na yeye nini, jamaa mmoja wa nduthi akamgonga, kuanguka chini, akawekelewa mawe.
Today around 2 p.m. we received a patient. He was bleeding so profuse. So the doctor was on duty, took over the emergency, and we did stitching to him.
Wafugaji Laikipia Kaskazini wamepinga hatua kubwa ya kuangamiza